Mimi naomba mume wangu, hapana, hapana, tumpigie mtoto.
Naona hapana,
Nitapata vidonda vya tumbo mume wangu.
hapana. Mke wangu, mimi nadhani utakuwa una mambo mengine,
Sidhani.
na kama ni swala la 1000 sijawahi kukuachia tu kwamba ni kwa leo tu ndio nimefanya kitendo hicho.
Mlemavu unanitazama, kumbe ni
Shoga yangu, vipi kwenye mizunguko yako? Kwa mfanikiwa kupata kazi, maana unaona maisha tunaishi. Kama umepata niambie.
Shoga yangu hata sijapata, nimehangaika usiku na mchana. Sijapata, ningepata ningekuangalishia udugu wangu mimi na yeye tena.
Maana unaona yale tunaoishi nimeshaichoka mwenzangu.
Shoga yangu wewe acha, mimi naona dunia kama inaniangukia.
Yaani maisha yamezidi kuwa magumu, magumu na magumu tena.
Acha tu. Hadi naona uvivu hata kutoka nje. Nakaa tu ndani. Kama hivi basi.
Yaani hata sijui hali itaisha lini. Mimi nikaja huko kwenye mizunguko yako shapata niunganishie na mimi, maana hata sielewi shoga yangu.
Mimi hata sijapata, nipo tu shoga yangu.
Haya.
Mume wangu. Mume wangu.
Abe.
Oh? Unaniitikiaje?
Abe.
Eh? Wanaume wanaitikaga hivyo?
Kwani vipi? Sasa si swala utani tu mke wangu.
Utani mimi mtani wako? Unajua nimechoka.
Na nini tena?
Hela yako kwa kweli imenichosha. Mume wangu leo nasema hivi, nimechoka. Visamvu mpaka yani haja. Ni majani ya kijani. Siwezi kwa kweli. Sasa mume wangu, naomba kitu kimoja. Yaani nachokitaka naomba mpigie mtoto. Mpigie simu.
Nimwambie nini?
Utajua wewe.
Hey. Ah, bwana mimi nimekupigia huku bwana, mama yako bwana analalamika. Anasema amechoka kula mchicha mpaka nakunywa mavi ya kijani. Sijui mwenyewe. Basi utampigia uongee naye, atakueleza zaidi.
Semaje?
Atakupigia mwenyewe.
Mzee unadharau sana wewe.
Fikiria kama isingekuwa ni mboga ya mchicha unaokula, ungepata hiyo afya.
Afya gani?
Cheki. Yote kwa ajili ya kula mchicha tu hiyo.
Kula nini?
Wangapi wanaokula nyama hawana afya kama ulionao wewe? Acha kudeka bwana.
Jiangalie wewe.
Kuhusu nini?
Hivyo hivyo.
Kama ulivyoniangalia wakati nakuchumbia.
Hivi hiyo mali yako ulioitoa huko ukaona hii ndo mateso ya kunipa eh?
Inavyoonekana kuna mtu tayari naye, sio bure.
Yaani hata kama angepatikana ningesema dua tu.
Niangalia.
Nitakulisha nyama alafu siku uendelee kula.
Ha. Hiyo nyama gani hiyo?
Mama. Mama.
Eh. Naambia mwanangu unasemaje? Karibu. Karibu sana mwanangu. Hapa kuna kanga, kuna vijola, kuna perfume hizi hapa za kununia wasichana. Karibu mwanangu. Nikusaidie nini?
Amna mama, mimi sitaki hivyo. Niko na shida na kazi.
Unataka kazi? Yaani mimi nimeshinda hapo kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Nyie ndio chuma ulete wenyewe nini nyie?
Amna mama.
Hebu toka hapa. Mimi nani nauza biashara hapa sijafanikiwa, sijapata, nakuja mama naomba kazi. Mama naomba kazi. Kwenda.
Watu wengine bwana kashaniletea gundu. Bora nifunge tu nirudi zangu nyumbani.
Kwa sababu ya mali
Mdogo wangu, mbona leo tumemkomesha? Sasa tumemkomesha haswa. Mbona ataleta tu mfanya kazi mwaka huu?
Kwani kwenye chakula umetia nini?
mlemavu unanitazama, kumbe ulinipenda.
Hivyo mwanamke, ndo nini ulichokifanya? Kutia michumvi kwenye chakula ndo nini?
Chumvi?
Unauliza ama unashangaa?
Mimi hata sijapika leo, sijaingia jikoni, kapika wewe mdogo wangu.
Shemeji kapika dada.
Kwa hiyo sasa hapo ni muelewe nani? Wewe unasema kapika mdogo wako, mdogo wako anasema kapika dada. Ni nani sasa alopika chakula?
Mimi kapika mdogo wangu.
Shemeji kapika dada.
Ila mume wangu, mimi yote haya nilikwambia, lete mfanyakazi, tunachoka. Unajua tunachoka? Yaani tunachoka kazi nyingi mpaka ukifika huo usiku wa kupika mpaka tunapagawa. Kwa hiyo ndo maana mambo yamekuwa hivi. Samahani lakini.
Ah, oh. Maneno yako yanadhihirisha shahiri kuwa wewe umefanya kusudi kutia michumvi kwenye chakula na sio bahati mbaya. Kisa kisingizio mfanyakazi. Hivyo mwanamke, ni kuonyesha upendo wa design gani hadi ujue kama mimi nakupenda?
Niletee mfanyakazi.
Shida si mfanyakazi? Basi sawa, haina shida. Nitakuletea wewe mfanyakazi wako unayemtaka. Maana kila siku mfanyakazi mfanyakazi ndio kimekuwa kiimbo na kiitikio humu ndani. Nitakuletea mfanyakazi wako. Kesho asubuhi nikienda kazini nikirudi nitarudi na huyo mfanyakazi. Nia si hiyo? Haya, haina shida. Siku nyingine tokee kosa usingizie mfanyakazi. Naingia kulala.
Tumejua kumkomoa dada.
Mpaka nachoka haka.
Ataleta tu.
Ulinipenda kwa mdomo, moyo wako kwa mwengine. Kwa sababu ya mali ukanigeuka, kwa sababu ya tamaa
Samahani kakaangu.
Bila samahani dada. Unaweza, na ndio maana nimesimama hapa kukusikiliza.
Nilikuwa natafuta kazi kakaangu. Nimezunguka kwenye mihangaiko yangu yote, sijafanikiwa kupata kazi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kazi, kama kuna kazi huko au kuna mtu anahitaji mtu wa kazi, mimi nipo. Kazi yoyote ile kakaangu mimi nafanya.
Kwanza nikupe pole sana dada. Na pia nikupe hongera. Kwa nini pole? Kwa sababu umezunguka mchana kutwa, jua limekupiga, jua limekuchoma, jua limekuwakia bila mafanikio yoyote. Na kwa nini nakupa hongera? Kwa sababu naweza nikasema kazi umepata, ila wasiwasi yangu na hofu yangu, je, kazi niliyokuwa nayo mimi unaweza ukaifanya?
Kazi yoyote ile kakaangu mimi nafanya, ila mradi tu nipate pesa.
Maana kazi iliyopo nyumbani kwangu ni kazi ya ndani. Je, uko tayari kuifanya?
Nipo tayari.
Kama upo tayari, basi haina shida, tunaweza tukaongozana nyumbani kwangu ukapaone.
Huko huko.
Nyumbani ni huko, tunaweza tukaenda.
Anza na ndoto tukiwa wawili.
Dada, yule mwanaume umejua kumkomesha.
Sasa mdogo wangu Hussein, kwani tunafanyaje? Yaani mwendo wa kubaruza tu, visa juu ya visa. Tunatoa visa, tunaweka visa. Hakuna hatuchekeshi.
Na hivyo mna hiyo miguu ilobaki na hivyo vyombo anamalizia nani?
Ai, hatujua yeye, maana mimi nimechoka mdogo wangu, unajua tangu mchana. Yaani nimechoka mpaka nimechoka tena, hata sielewi.
Mimi sishiki. Mwenyewe nachoka vile vile.
Ndio imekuwa shoga yangu.
Aka mwenyewe ushike.
Ah, samahani mke wangu.
Kwa hiyo mwanaume umeamua kuniletea mwanamke mwenzangu hapa, si ndio?
Hapana mke wangu.
Kumbe imekuwaje?
Mke wangu, huko unakosea.
Nakosea wakati naona kitu live kabisa unanionyeshea, unaniambia nakosea vipi?
Sijaleta mwanamke. Unakumbuka kila siku tulikuwa tunagombana humu ndani kuhusu swala la mfanyakazi. Nikilala mfanyakazi, nikiamka mfanyakazi, nikienda kuoga mfanyakazi, nikivaa mfanyakazi. Nimechoka kelele za mfanyakazi. Nimeamua kukuletea huyu hapa mfanyakazi. Sijui umenielewa, na nahisi hapo itakuwa kelele la mfanyakazi limeisha.
Msubiri kwanza. Sio kuleta tu mfanyakazi ndio mfanyakazi yoyote tu unatoa toa huko, unazoazoa tu watu huko unaleta. Kwa kisa tu nimekwambia lete mfanyakazi na wewe tena ndo Ha? Wewe vipi wewe? Hebu kwanza nimwangalie mfanyakazi mwenyewe kwanza. Amemzidi au vipi? Wewe vipi wewe?
Chizi usiku na jilia kilio chumbani, majirani wananiangalia kama mzigo.
Ah, hapo sawa. Kidogo afadhali.
Hapo nakosea. Unafikiri atajisikiaje mgeni?
Sasa nakosea nini?
Sio vizuri ulivyofanya, sio vizuri.
Kwani kumwangalia vibaya?
Sio vizuri bwana mke wangu.
Hata sikuzalishe. Kwanza yote 9, 10, ehe, karibu shoga yangu. Alafu isitoshe kuna vyombo vipo hapo na nguo zipo hapo sebuleni.
Huyu mwanamke huyu nimemleta hapa siku ya leo sio kuja kufanya kazi. Nimemleta hapa kuja kupaona ninapoishi. Rasmi kesho hatakuja kuanza kazi, sio leo. Sijui umenielewa? Sema na mimi ndo ninayoongea. Leo hajaja kufanya kazi. Naongea kwa msisitizo. Leo hajaja kufanya kazi. Kazi anakuja kufanya kesho. Leo kaja kupaona nyumbani ninapoishi. Nadhani utakuwa umenielewa. Hizo nguo na hivyo vyombo utosha wewe na mdogo wako. Sijui umenielewa. Tena usiku huu huu.
Dada, unamsikia shemeji anachokiongea? Kwa hiyo mimi hapa nimekuwa mfanyakazi, sitofanya kazi yoyote hapa.
Geuza kuwa kivuli. Tulianza na ndoto tukiwa wawili, nilikupa moyo si kwa nusu, bali mzima pili. Nilikuwa najituma, nawe ukawa faraja, lakini nyuma yangu ulipanga kuniharibu kwa majaribu. Kwa mganga ulienda, kufuli ukachukua, nguvu zangu zote ulizifunga kwa jua. Nimebaki sina hata uwezo wa kusema, naona kila kitu lakini siwezi.